Wake leo. Ninaona una tatizo la tumbo, yani damu zinatoka, kuna shida. Inuka, njoo usaidiwe na Yesu hapa. Uko hapa. Una shida ya tumbo. Sasa hivi ni kama zimekata, lakini ukiingia kwenye hedhi ni kufuruliza wiki nzima. Ni kufuruliza. Nyanyuka haraka uje hapa. Unajua wengine labda ni wageni, mkiona anataka kunyanyuka mnamnyanyua, mnamsaidia. Eh?
Ni kweli baba, mimi sijawahi kukariri tarehe yangu ya kuingia wala ya kutoka.
Umeolewa?
Nimeolewa baba, lakini mwanaume yani mpaka sasa nina miezi, hata hapa kanisani tangia mwezi wa pili sijawahi kuja hapa. Leo ndo nimeambiwa kwamba kuna baba, nimekuja
Una watoto wangapi?
hapa. Nina watoto wanne, lakini huku nina watoto wawili, mpaka mwingine nimeona nimpeleke nyumbani ili nianze kufanya biashara.
Kwa hiyo kila watoto wana baba yao. Yaani wa huyo huyo mwanaume.
Hamna, nina mtoto mmoja na ndo niliombewa nikazaa hapa madhabahuni.
Nisikilize, ninayaona majini mahaba. Hayataki uishi kwa mwanaume. Ndio maana kuna kipindi unaota ndoto, unaona wanaume wanakuja kufanya nawe mapenzi.
Ni kweli baba, naota mara kwa mara nalala na wanaume mpaka mume wangu naona kama vile hafai.
Ndiyo hicho kinakukosanisha. Kwa hiyo leo mwisho kibali. Chomoka we jini mahaba. Chomoka, mwachie binti haraka. Haraka, miali ya moto. Chomoka. Jesus. Yes, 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 yes. We jini uliyeweka pete, uliyesema hata kuja kuolewa, hata kuja kukaa kwenye ndoa, atakuwa mtu wa kutangatanga, mmemvizia ili mje muue kwa ukimwi. Hamtaweza, hamtaweza. Nawaangamiza, nateketeza mianga yenu, nateketeza vifungo vyao kwa jina Yesu, katika Jesus. Sogea. Umeolewa?
Ndio baba, nimeolewa.
Una watoto wangapi?
Nina watoto 6.
6.
Ndio.
Damu ya Yesu kufunike, uwakuze katika afya njema.
Amina.
Huyo mwanaume anayejipanga kukuacha asikuache, asikuache.
Amina baba. Baba, na sasa hivi unavyosema si mume wangu hayupo.
Hey.
Tabiri Baba, fichua Baba. Fichua Baba.
Hey. Hallelujah.
Amina.
Bwana ameona kibali.
Jumapili tuliomba maombi. Sasa tulipoomba hayo maombi ya maadui, nilipoenda nyumbani muda wa saa 8 nikamkuta mume wangu amekamatwa, yuko kituoni mpaka sasa hivi.
Amekamatwa kwa ajili ya nini?
Amekamatwa kwa ajili ya utapeli.
Unajua kabla hajakamatwa alishaweka mpango wa kukukimbia.
Ndiyo baba, tangia siku nyingi waga ananiambia nakaa na mwanamke kwa basi tu ila hana nyota ya hela. Baba, na mimi nimeligundua hilo, ndio maana nafsi yangu na mimi nimepanga kukaa mimi mwenyewe.
Hamna.
Simtaki baba.
Bwana anakupa kibali cha kuendelea. Bwana anatoa kibali. Sio mapenzi ya Mungu muachane. Hiyo ni roho ya mizimu ya ukoo ya kuolewa na kuachika. Na unashangaa wengine wanaachika kwenye umri fulani, wanaacha watoto mpaka wanaachika watu ni mabibi, wana wajukuu, wanaachana. Hizi familia hazipo na kutenga kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, chia, chia kwa jina la Yesu Kristo. Nasema chia we mzimu, mzimu wa kitemi, mzimu wa kitemi. Navunja hizo madhabahu, naivunja hiyo madhabahu ya kitemi. Yes. So, unaona? Huyu ni mtemi, amekaa kidume. Saizi sura imeshabadilika, sio mwanamke tena. Mkikaa vibaya ngumi zinapigwa. Wewe msogelee uone kama unakaa vibaya vibaya. Si unajifanya nunda. Hey, tayari wanaangukia. Hey, sema fire! Sema fire!
Fire! Fire!
Unaona? Kakaa kiume tayari. Maana ni roho ya kitemi. Ni roho ya kitemi hiyo. Wewe unadhani mchezo? Eh?
Anawagusa wanaomuoneaga kila siku, anamwendea. Nyie ndio mmesababisha mchungaji hapa inifichue. Sasa ngoja muone. Kwa jina la Yesu. Jesus. Usirudi tena.
Amina.
Jesus.
Amina.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi kwa Yesu Kristo ali hai.